Dakika 90 zimetamatika, Young Africans wanatakata katika uwanja wao wa nyumbani, mabao 6 si haba hivyo.
Ya, ni mabao mengi of course, lakini tunasema hii imeisha. Wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Nadhani sasa huu ndo wakati ambao JKT huko Meja Jenerali Isamuhyo wanapaswa za kwao kutia maji. Hii imeshaisha kama nilivyokuambia, mzunguko huu hatutaki kuangusha alama mechi yoyote ile. Kama Young Africans tutashinda mechi zetu zote, tayari Young Africans ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo haina haja hata kumwombea mpinzani njaa. Tunaangalia zaidi kwenye mechi zetu kabla ya kukutana na mpinzani wetu ambaye wa karibu naye kuangalia tutachukua alama ngapi, then tunaendelea kwenda zaidi.
Leo Ken Gold walikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Ken Gold ni timu dhaifu mbele ya Young Africans. Hiyo lazima tuwe wawazi. Hawajakwama, lakini kiwango chao ni kidogo na kiwango cha Yanga ni kikubwa zaidi. Sasa wameweza kuconcede magoli 6. Pengine wangeweza kuconcede matatu au mawili, lakini ule mdomo wa Morrison umewaingiza chaka. Sasa atuambie hii ni MC Ken Gold au ni MC Chunya?
Unamuuliza Molson.
Atujibu. Hii ni MC Ken Gold au ni MC Chunya?
Ndio. Kevo, mmemtambulisha mwalimu mpya, namna ambavyo ameingia katika kikosi chenu cha Young Africans, kama shabiki umeupokeaje ujio wake?
Kocha sijamuona honestly. Nimefuatilia baadhi ya clip YouTube, nimefuatilia trend yake kwenye nikiwa na maana ya CV. Ni kocha mzuri ndani ya kikosi cha Young Africans, anakuja kuongeza kitu. Tumpe muda kuangalia nini kitatokea. Unajua hata Ramovic wiki au wiki hapa watu walikuwa wanamkatia tamaa. Lakini ni kocha ambaye Waarabu wameona ana kitu na wameweka hela nyingi na ameelekea huko Uarabuni kuendelea kufundisha kandanda.
Ndio. Kuna baadhi ya watu wameanza kuikatia Young Africans tamaa katika mbio za ubingwa, wanasema msimu mmoja mnabadilisha makocha katikati ya msimu. Hauoni hata athari yake?
Mmeishi kwa kukariri. Unaweza kubadilisha hata makocha 9 mpaka 10 na bado ukaweza kuchukua ubingwa. Kocha astopishi kwa sababu tu ni system ya timu imeamua kustopisha na kustopisha na kustopisha. Amestopishwa kwa sababu kuna sababu. Gamondi tuliona timu yetu mwenendo wetu sio mzuri, tukampa thank you. Ramovic ameipeleka Yanga kunako kwenye ligi kuu, ameondoka hajafungwa mechi hata moja. Mpira ni biashara. Engineer Hersi juzi nilikuwa namfuatilia akiwa Morocco kwenye draw ya AFCON. Alikuwa anasema kwenye football kuuziana wachezaji na makocha ni biashara ya kawaida. Wenzetu wamekuja wamempa kocha maslahi makubwa, kocha ameona ni makubwa kuliko ndani ya kocha ya Young Africans, ameamua kuondoka. Kwa hiyo tumempa baraka zetu huko anapoenda, tumemchukua kocha mpya. Kwa hiyo hii badilisha badilisha makocha wala isikutishe ndani ya kocha ya Young Africans.
Unaona ubingwa ukiwa ni mwepesi.
Ya, sasa si mechi zinaendelea kuisha na bado Young Africans tunashinda. Tokea ligi imeanza hakuna mtu ambaye ashashinda 6-1. Magoli 6 yamefungwa kwenye ligi na Young Africans. Sasa unasema vipi Young Africans ni dhaifu? Young Africans sasa hizi ina top score. Young Africans sasa hizi ina wachezaji zaidi ya watatu wenye magoli 5. Unasema vipi Young Africans ni dhaifu wakati hakuna timu nyingine ligi kuu ina washambuliaji wengi kwenye mbio za kufunga magoli? Young Africans inakosa chance karibu 7 na bado inashinda goli 6. Unasema vipi ni dhaifu? Ni chizi tu anaweza kuambia Yanga ni dhaifu. Yaani pointi moja ndio inawaaminisha kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga imefukuza makocha. Tungeweza kuwa nyuma hata kwa alama 5 na bado tungeweza kutetea ubingwa. Okay fine, wanaotamba na alama 1 sasa hizi. Kuna nyakati Young Africans tulikuwa tuna alama 5 zaidi ya wao, lakini bado tulikuwa tunaamini ligi ni marathon. Leo unafungwa, kesho una draw, kesho kutwa unashinda mpaka ligi inamalizika. Kwa hiyo hii isikutishe jambo lolote kwamba sijui eti kwamba kocha kabadilishwa Yanga wanapoteana. Kocha anaweza kabadilishwa leo, kesho, kesho kutwa na bado timu ikabaki kwenye mfumo wake. Kwa hiyo niwaondoe shaka mashabiki wa Young Africans ambao wanadhani labda Young Africans tutakosa ubingwa kwa sababu kocha ameondoka. Makocha sometimes wanaajiriwa ili wafukuzwe, na sometimes makocha wanaajiriwa wakipata mshahara mnono zaidi kwenye timu nyingine wanaondoka. Nilikuwa nasikia Singida Black Stars, niliona kwanza wamepost taarifa kwa umma, nikaona pia Masaza anasema ameshtushwa kumuona kocha wao ndani ya kocha Young Africans.
Ndio.
Nadhani huko alipo sasa hizi Masaza atakuwa ameshtushwa mara ya pili tena baada ya kumwangalia Elvis Rupia yupo tena juu juu, sasa hizi yuko Clement Mzize. Kwa hiyo hii shtushwa shtushwa Singida Black Stars wataendelea kushtushwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kuna watu wanasema Singida Black Stars ni tawi letu. Basi katika kitu ambacho nakiomba ni mechi ya Yanga na Singida tuwafunge hata 7 ili yatimie hayo maneno yao wanasema kwamba Singida ni tawi la Yanga. Unasema vipi timu ni tawi la Yanga? Kwanza timu yenyewe wanashtushwa kocha kuondoka. Na ni kitu cha kawaida, kocha amewekewa Yanga hapa, amewekewa Black Stars hapa. Hata kama ni wewe unaenda Young Africans. Belouizdad ameweka hela nyingi kuliko hela za Yanga. Coach Ramovic amewapa wachezaji thank you, amewaambia asanteni, mimi naondoka naenda kwenye ugali mkubwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana wasikae wakashtuka. Wakikaa wakishtuka shtuka watakuwa wanapoteza mwelekeo.
Kwa unamwambia nini Masanza?
Ajiandae zaidi kushtuka. Alishtuka jana usiku kocha kuenda Young Africans, This time wameshtuka pia kumuona Clement Mzize na sio Elvis Rupia pale kwenye vinara wa kupachika magoli. Ataendelea kushtuka. Mimi sina cha kumshauri, ni mwendo tu wa kushtuka. Atashtuka na Young Africans, atashtushwa na mengine. Afocus tu na timu yake. Hii Yanga ni kubwa kuliko timu yake. That's why kocha wao hata hajafikisha wiki 4 kwenye timu yao na tayari amekuja Young Africans. Na nimeambiwa kuna mshtuko unakuja, ni double impact. So ameshtushwa na kocha. This time wameshtushwa na Clement Mzize. Sasa watapata mishtuko mitatu mpaka minne kwa wakati mmoja siku za mbele huko.
Pale pale Singida.
Mishtuko inakuja. Sijui ni mishtuko gani, lakini watashtuka vibaya mno.
Surprises zinaendelea.
Kuna mishtuko ambayo tumeiandaa pale Black Stars. Watashtuka vibaya mno. Black Stars ni timu kama timu nyingine. Ni Black Stars ni kama Ken Gold. Kwa hiyo isikushtue sana. Ken Gold tumempa heavyweight kwa sababu Morrison amewaponza. Morrison unajua ana chuki. Morrison amemuemail Engineer Hersi. Anataka mdogo wake aje acheze ndani ya kikosi cha Young Africa. Engineer tu katumia polite language, bwana mdogo kiwango bado, aende timu nyingine akaimarishe kiwango. Morrison amechukulia jambo la chuki. Anaanza kuitukana Young Africans mitandaoni. Sasa hii tumemjibu uwanjani, atuambie ni MC Ken Gold au ni MC Chunya. Hey.
Mashabiki wameonekana wakizungumza sana kumwambia mwalimu mpya kwamba wanahitaji ushindi dhidi ya Simba. Ni Dar es Salaam Young Africans wamefikia stage ya kutamani ushindi dhidi ya Simba kwa kiasi kikubwa, wakati wana mechi zaidi ya 4 wanamfunga.
Ni hype tu ya mashabiki. Furaha yetu ni kuona kocha anaifunga Simba. Simba katika kitu ambacho wanakaa hawaelewi ni kwa nini Young Africans tunawafunga mtawaliwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kuimba na kocha wetu kumwambia hawafunge Simba, atamfunga kila mtu. Sio Simba si ndio mnaona ni mpinzani ambaye ameimarika. Kwa hiyo kelele tunamwambia kocha wetu tumfunge huyu aliyoimarika, kelele zipungue. Kwa sababu akifungwa Ken Gold anaonewa, akifungwa Copco anaonewa. Wanasahau na wao washafungwa zaidi ya mara 4 mfululizo. Basi katika timu ambayo unapaswa kuipongeza Ken Gold, mimi naweza nikawapongeza. Wamefungwa 6, wameifunga Yanga 1. Simba mnavyowasifia bora, msimu huu tushacheza nao sijui ni mara 2, sijui mara 3. Hata goli la offside hawajapata kwenye mechi zao. Ken Gold amepata goli kwenye mechi ya Yanga, unasema vipi ni kibonde, wakati Simba kwenye mechi tayari 2 za msimu huu hajapata hata goli la offside. Kwa hiyo ukiwa underrate Ken Gold, shughuli yako inaandaliwa. Kama nilivyokuambia, mzunguko wa kwanza kama ulifungwa 1, mzunguko huu ni 2. Tulianza na wale Kagera Sugar walichukua 2 Kaitaba, wamechukua 4 KMC. Hawa Morrison ndo kama hivyo wamewaponza, walikuwa wachukue 2. JKT Tanzania wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Zao wanatia maji Isamuhyo. Ila wanajeshi wana vipara. Kwa hiyo sijui mimi watanyoa wapi, lakini zao watie maji.
Kwa ushindi wa leo ni salamu kwa JKT.
Ni salamu kwa JKT. Tujapata matokeo Isamuhyo msimu jana. Msimu huu, msimu jana walisema kwenye matope Yanga hatuwezi kucheza. Msimu huu tunawaalika kama wana koki za maji kutoka pale Mbweni, zitoe maji baharini zilete uwanjani. Wafungulie gharika ije uwanjani. Tunakuja kupata matokeo Meja Jenerali Isamuhyo.
Mtani wenu anacheza kesho na story kubwa inakuwa ni anapopata matokeo mazuri, nyinyi mnakuwa mmekaa kwa muda wa masaa 24 kileleni. Mnaizungumziaje swala hili?
Ni mechi ambayo kweli kaka nilikuwa nimetamani kweli kuiangalia, lakini kocha wao amenidisappoint sana kwenye press conference.